Hamisi Suleiman ana undani wa taarifa hii.
Ndugu zangu, tumeingia kwenye mkataba na wananchi wetu, tuwatekelezee yale yote ambayo wanahitaji, na sisi kama chama tawala hatuna budi kuyafanya hayo kwa nguvu kubwa, kasi kubwa na uwezo mkubwa.
Mwenyekiti wa CCM wilaya Ilala Saidi Sultan Sidi akizungumza katika mkutano ulioandaliwa na CCM kata ya Kariakoo uliokuwa na lengo la kusikiliza kero za wananchi na kuzipatia ufumbuzi kutoka katika mamlaka zinazohusika, amesema msingi wa uendeshaji dola unaanzia katika serikali za mitaa na kuwataka wananchi kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi.
Tukifahamu fika kwamba tuna dhima kubwa ya kuona katika uchaguzi unaokuja mwaka huu wa serikali ya mtaa, nadhani hapa tuna mitaa kama minne au mitatu, tunashinda kwa kishindo kwa mitaa yote iliyopo kwenye kata ya Kariakoo. Na tukifanya hivyo tutakuwa tumetimiza matakwa ya katiba yetu ibara ya 5 ya kushinda uchaguzi. Lakini hatuwezi kushinda uchaguzi kama tusipowatumikia wananchi wetu.
Sisi Ilala tumekuwa miongoni mwa kata, miongoni mwa halmashauri zilizoruhusiwa kwa maana ya pilot kuanza kugawa mikopo upya. Lakini sisi leo hii chini ya usimamizi wa ndugu Omari Kumbilamoto, halmashauri yetu imeongeza mapato kutoka bilioni 89 mpaka kufikia bilioni 120. Tunapozungumza asilimia 10 tunamaanisha bilioni 12 kwa mwaka zirudi kwa wananchi. Mama Samia oye!
Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Ilala Mussa Azzan Zungu amesema serikali ya Rais Samia inawajali wananchi wake kwa kuhakikisha inawaletea maendeleo bila kujali itikadi zao, na kueleza kuwa ujenzi wa miundombinu, soko la kisasa Kariakoo ni mmojawapo wa mipango ya kuwapatia wananchi wake maendeleo ya kijamii na kiuchumi.
Tunajua foleni zinadumaza uchumi, lakini mwendo kasi zikishaanza kwa 100% utachukua mzigo wako Kariakoo utopeka Mbagala kwa dakika 10. Mama Samia wewe. Hakuna njia ingine ya kutengeneza barabara nyumbani tukaja tukaifunga hapa kama kanzu au kama koti.
Soko hili sasa hivi lina uwezo wa kuingiza wafanyabiashara 3,500 kuendelea mbele. Kipaumbele cha kwanza kinakuwa wale waliokuwepo. Hakuna dokumenti yoyote ambayo Rais Samia kaileta. Mama Samia oye! Ondoeni hofu, soko ni la kwenu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukran Hamisi Suleiman. Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi Taifa Ally Hapi amewataka viongozi wa chama hicho na jumuiya zake kujipanga.